Eneo la Kuria bado ukeketaji unaendelea, wasichana kushinikizwa na vijana wa kiume na wazee waliojihami na mapanga hadharani, huku serikali ikiendelea kupambana na vita dhidi ya ukeketaji humu nchini. Shughuli hiyo bado imeshika kasi Kuria. Mwanahabari wetu Bernardo Juang na maelezo zaidi.
Ni vita ambavyo vimekuwa vikiendelea miaka nenda miaka rudi. Serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali yametumia hela nyingi sana kupambana na vita dhidi ya ukeketaji katika eneo hili la Kuria. Ni kitendo ambacho kwa sasa kinaendelea. Wasichana wengi wanapitia changamoto chungu nzima, sio kupenda kwao, bali wanalazimishwa na wazazi wao.
We need action, and we also ask our dear president, His Excellency Ruto, to debunk, because the community is misinterpreting the words that our president said during the Utamaduni Day, that people should continue with their culture. I know this has been misinterpreted, so we call upon the president to come out, speak about Kuria, speak to Kurians, and tell them that it is not about FGM, the harmful cultural practice, but it's about the culture or a culture that promotes peace, promotes growth, promote development, and protect the rights of girls and women.
Sasa vijana wetu hao ukiangalia huko nje wana mapanga, huko nje wana silaha za aina yoyote zile ambazo ni hatari sana kwa maisha ya watu. Wanapasulia watu magari. Ukiangalia pia hata signpost, hata zile ambazo ni za bumps njiani unapata kwamba zimekatokatwa na mapanga. Sasa hii tena si mila na desturi. Watu kile kinaendelea sasa, wazee hao kama ndio wanaagiza watu kufanya mambo haya, wanaagiza watu kufanya uhalifu ule ambao ni wa kawaida, na tumekuja hapa kama kanisa kukashifu.
Kulingana na wanaharakati wanaopinga ukeketaji katika eneo hili, inahofiwa zaidi ya wasichana 200 wanakeketwa kila siku, na kushangaza wanatembezwa hadharani hata mbele ya vituo vya usalama.
We are seeing girls are being paraded in day broad light after the cut. They are passing through various government institutions and even on public on the road on the daytime. Other dynamics are cutting at night. So when you see that over 200 girls are being cut, are being subjected to female genital mutilation, and a country that we have a law that is in place, like the Prohibition of Anti-FGM Act of 2011 and our constitution that illegalize the FGM, it is quite unfortunate.
Hawajakamata mtu yoyote. Hakuna mtu yoyote ambaye amepelekwa kotini kwa sababu ya mambo haya. So kwetu sisi tuna kwamba national government pengine haisaidii sana kuweza kupunguza swala hili, na tunashindwa ya kwamba je, serikali inaruhusu swala hili?
Hata wale mabinti ambao wamekubali kukataa tohara wamekimbia katika nyumba ya Mungu, wengine wamekimbia mahali wanaweza kusaidiwa, wanataka waende kuwatoa huko kwa nguvu, eti kwa sababu wanafata mila.
And to our politicians, I urge you not to be quiet, because it seems the CSO are working hard to do this thing, but the politicians are quiet.
Na kwa sasa kinachosalia ni kuona jinsi serikali kupitia wizara husika na vikosi vya usalama itapambana na janga hili. Bernard Ojwang, NTV.